Kati ya mwanadamu na Mungu. Hebu sema upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Haleluya. Sasa kitabu cha Kolosai mlango wa pili. Umeshaona? Kolosai mlango wa pili. Mstari, kuna kitu nataka ukione hapa. Mstari wa 14. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki, kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, anasema iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigomea msalabani. Anasema akaigomea msalabani. Akisha kuzivua enzi, anasema enzi na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo, anasema mkogo kwa ujasiri, akaishangiliza katika msalaba huo. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukione hapa kwamba okay, akisha kuifuta ile hati. Kwani afuta ile hati? Hati ni kitu gani? Ni kitu ambacho ilikuwa imeshtaki. Kolosai 1:19 hadi mstari 19 kwanza. Kwa kuwa katika yeye, hebu sema katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, hebu sema ukae. Na kwa kupatanisha vitu vyote, hebu sema vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu, hebu sema vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kuna kitu ambacho nataka ukijue hapa. Yesu alichokifanya, alifuta hati ya mashtaka. Sema hati ya mashtaka. Sema hati ya mashtaka. Akaiondoa ile hati isiwepo tena. Angalia, akaigongomea kwenye msalaba. Alipoigongomea akaishangiliza, akaifanya kuwa mkogo. Mkogo kiroho ni kitu ambacho hakina thamani tena, hakina thamani tena. Kwa ile mashtaka ikaondolewa nguvu sasa na mamlaka. Kwa ile mashtaka inakuwa haina nguvu tena kwa ajili yetu, sababu tayari imeshaondolewa ile mkogo. Sasa alipoiondoa sasa, angalia, akaishangiliza kwenye msalaba. Kwa Kristo alipokuwa ndani ya Mungu, alipatanisha ulimwengu na Mungu kwa damu ya msalaba. Bwana anasema kwa damu ya msalaba. Maana kazi ya msalaba ni upatanisho. Anasema vitu vyote vilipatanishwa kwa yeye, angalia, vikiwa vya mbinguni na vikiwa vya nchi. Kwa hiyo ina maana vitu vyote vilipatanishwa kwa njia ya msalaba. Yaani pesa unayotafuta umeshapatanishwa nayo. Okay? Vitu unavyotafuta umeshapatanishwa nayo. Lakini natakiwa upate maarifa namna ya kuipata. Sababu kazi ya damu ni kuunganisha. Sema amina. Sikiliza, kazi ya damu ni kuunganisha. Na kazi ya damu ni kuleta amani. Nasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hakuna nini? Ondoleo. Ondoleo maana yake nini? Ni kuondolewa dhambi. Damu kazi yake ni kufuta hatia. Sasa damu ya Yesu ilikuwa haina hatia, sababu damu ya Mungu. Sasa Yesu alichofanya, aliunganisha, angalia, ulimwengu na yeye. Ulimwengu ukawekwa chini ya mamlaka ya Yesu. Ilipowekwa chini ya mamlaka ya Yesu, vitu vyote vikawa chini ya mamlaka ya Yesu. Mwanadamu anayemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake akabadilisha na zile vitu vije kwake. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Kwa nini unakuta sasa hivi watu wengi sana wanalia sana shida? Na unakuta mtu analia shida sana kwa sababu hajui siri ya damu. Leo tunaposema tunaadhimisha Pasaka, au unaadhimisha Pasaka kama nani? Unajua nini maana ya Pasaka? Sababu Pasaka, Kwaresma, nini unajua maana ya Pasaka? Sababu watu wengi sana tunaadhimisha Pasaka kidini. Ukiadhimisha Pasaka kwa dini huwezi kupata kitu. Sababu Pasaka ni kuchinja. Anasema Pasaka wetu ameshatolewa. Anasema Pasaka ni kuchinja. Ilikuwa Pasaka ni kuchinja. Sasa kuchinja maana yake nini? Ni kumtolea Mungu ibada. Na ibada ilikuwa inatolewa ni kuchinja na kutoa damu. Na damu ya kwanza iliyotolewa kipindi cha kina Musa jangwani ni damu, angalia, kabla ya kutoka Misri, ni damu ya kondoo. Ilipakwa miimo, alafu Mungu akawapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri. Wapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, angalia, sasa wazaliwa wa kwanza wa wana Israeli wakawa wanakombolewa kwa kondoo. Bwana asifiwe. Sasa ilipokuwa nakombolewa kwa kondoo, maana sasa na maana yule kondoo sasa anakuwa badala ya yule mzaliwa wa kwanza. Sasa Yesu alipokuja alikuwa ni mwana kondoo sasa aliyechinjwa kwa ajili ya watu wetu sasa.
Sasa na maana kwamba tayari sio mzaliwa wa kwanza tena atakaswa, unatakaswa wazaliwa wote. Haleluya. Sema kuanzia leo Bwana nipe ufahamu wa kujua agano la damu ya msalaba. Kanisa halina ufahamu juu ya damu. Nasema kazi unataka kwenda viwango vingine kiroho na kiuchumi na kielimu. Kuna kiwango inaweza ikatolewa. Wewe ukivuka zaidi unakuwa kichaa. Kuna familia moja ambayo walikuwa wamewekewa kiwango na babu. Babu yao amesema mtoto akisoma form 4 imetosha. Amezidisha sana. Asiende 5 na 6. Na akienda 5 na 6 asiende chuo kikuu. Ilikuwa ni kiapo kabisa. Sasa watoto ule baba walikuwa na akili sana. Kwa walikuwa na faulu sana. Mmoja akaenda chuo kikuu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akawa kichaa kabisa, kuokota makopo. Mwingine tena hivyo hivyo akaenda form 6, akaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili amekuwa kichaa. Watoto wake wote watatu ni vichaa. Hawa ambao hawajasoma wako vizuri. Sasa akaniambia elimu ni mbaya, nikamwambia elimu si mbaya, ni urithi uliopokea unaleta shida. Usiposhughulikia urithi unaweza ukajikuta unateseka. Wale ambao wale watoto wanaomba hakuna, wanaombewa hakuna, hakuna kabisa. Yaani wameombewa mpaka sema hii roho gani ambayo haiondoki? Yaani wanafunga mpaka siku 40 kanisa, hakuna, hakuna kitu. Mimi nilipoenda pale nikamwambia siri kwa mweni madhabahu. Tulipovunja maana yake aliyeweka agano amekufa. Aliyeweka agano amefanyaje? Amekufa. Na nikamwambia apindi kaburini. Tunavunja agano huko. Sadaka fulani alikuwa anatoa. Tukatoa, wakatoa ile sadaka. Tukafunga agano kwenye ufalme wa mbinguni. Tukaanza kuomba. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mmoja akili ikamrudia, akarudi nyumbani. Piga Yesu makofi kwa ajili hiyo. Akaenda kutoa sadaka tena hivyo hivyo. Tukaomba, maana tufuatilie vichaa na ngana na madhabahu. Maana sababu tukafuatilia vichaa, vichaa anaweza leo akakaa hapa, kesho ukasikia ameenda mpaka Longido, ameenda usiku, amepulizwa huko. Utafuatilia vichaa saa ngapi? Sheria sio mchezo. Tukaomba, akaweka agano lingine, tukaomba, yule mwingine tena akarudi. Akili imesharudi. Mwingine tena kwa akarudi, wote watatu. Leo mpaka leo wako majumbani mwao, wana akili timamu. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Najua kazi naifanyaga ni nzito sana, usinione hapa. Haijapokuwa sijulikane sana, hai kazi naifanya ni nzito. Sababu unakuta mtu anapambana na tatizo, kumbe hajui chanzo ni wapi. Wao wanasema pepo, achia akili yake. Wao amesukuma kijana mpaka amepinda maskini. Amewekewa mikono, amepindishwa. Utapindisha shingo. Kama sheria ipo, mtu atatoka na mawazo, shingo itapinda, hakuna kupona. Sababu sheria ipo. Lazima ujue chanzo cha tatizo limeanzia wapi. Na ndio Ibilisi wanapima watu kwa sababu wanajua kwamba akija hapa watafunguliwa tu. Sema watafunguliwa tu katika jina la Yesu. Na naamini watafunguliwa watu wengi. Sema kuanzia leo, kama kuna sheria imewekwa ya elimu na kiapo iliyowekwa kwenye uchumi, leo nafuta kwa damu ya leo. Na achilia damu ya Yesu. Kama tunaenda viwango vikubwa, viwango vikubwa, viwango vikubwa, viwango vikubwa, viwango vikubwa. Sema amen. Kama naamini napenda viwango vikubwa. Sema nitaenda viwango vikubwa. Sikiliza, kama kuna unajua kabisa kwenu watu wafukara, wewe na uzao wako, sema amen. Sema kuanzia leo, hati zote za mashtaka, urithi wowote mbaya niliyorithi kwenye ukoo, leo Bwana naufuta kwa damu ya Mwana-Kondoo.